Wakolosai chapter number 3 verses number 17. Fungua na mimi Biblia yako. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Wakolosai chapter number 3 verses number 17. Na kila mfanyacho kwa neno au tendo, fanyeni vyote kwa jina la Bwana Yesu na kumshukuru Mungu Baba kwa njia yake. Ninakushukuru Jehova kwa ajili ya neno lako. Asanti, maana utanisaidia kulinena. Jehova, sifa na utukufu zikakurudie ukienda kutimiza hii neno ndani ya mawazo na maisha ya watu wako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuabudu nikisema amina. Kwa Yesu makofi mazuri. Na kila mfanyacho kwa neno au tendo, fanyeni vyote kwa jina la Bwana Yesu na kumshukuru Mungu Baba kwa njia yake. Hii ndio ile nimenena ya kwamba kwa kila kitu tunapaswa kumtegemea Jehova na kumshukuru kwa kila jambo. Biblia inasema ya kwamba na kwa kila jambo mfanyavyo, kwa kila kitendo au jambo mnafanya, mnapaswa kumshukuru Mungu ama kumhusisha Mungu kwa kila jambo mnapolifanya. Wapendwa, asubuhi ya leo Mungu anapaswa kuhusishwa kwa kila jambo ama kwa kila kitendo. Utabarikiwa nyumbani, utabarikiwa mjini, wakati wowote utajua seek the kingdom first. Utakapoweka Mungu akiwa yeye ndiye kwanza jambo ya kila kitu. Zaburi moja inasema jambo ya mawazo mazuri, kiambiriria mwanzo wote. Genesis inasema, Saburi inasema, Saburi moja inasema kiambiriria kia maundu mothe nĩ gwĩtigĩra Ngai. Nao Akolosai chapter number 3 verses number 17, muhusisheni Mungu kwa kila jambo au ama kwa kila kitendo munaenda kuitenda. Hii ndio nimetangulia na kusema ya kwamba ukiona unaishi maisha yako Mungu na bila Bwana kukusaidia, ni kwa sababu ya kwamba unamuonyesha bila wewe mimi ninaweza. Na Biblia inasema ya kwamba na tukamhusisha Mungu kwa kila jambo tutakuwa tunalifanya kwa maisha yetu. Iwe ni kulala tunahusisha Mungu, iwe ni safari tunamhusisha Mungu, iwe ni ibada tunamhusisha Mungu, iwe ni kuamuka tunamhusisha Mungu, iwe ni kukula chakula tunamhusisha Mungu, iwe ni kutembea tunamhusisha Mungu, iwe ni uimbaji tunamhusisha Mungu, iwe ni kupanda kwa kitanda tunamhusisha Mungu, iwe ni kwenda kwa choo tunamhusisha Mungu, iwe ni kuoga tunamhusisha Mungu, iwe kuishi kwangu ni Jehova na kuondoka duniani ni Jehova. Biblia inasema na kwa kila jambo muhusisheni Jehova na umshukuru kwa kila jambo. Mungu ndiye namba moja. Biblia inasema ya kwamba na kitabu ya Mathayo 20:19, Waliwacha ndugu zao, wakawacha baba zao, wakawacha mama zao, wakawacha mashamba yao. Hao ndio walipokea mara 100, na hao ndio watapewa uzima wa milele. Asubuhi ya leo imekuja na neno linasema ya kwamba lazima tumuhusishe Mungu kwa kila kitendo tunafanya. Kuishi miaka mingi lazima tuhusishe Jehova. Kutembea na anointing lazima tuhusishe Jehova. Lazima tumuhusishe Jehova. Hatuwezi tukategemea nguvu zetu, hatuwezi tukategemea mali yetu, hatuwezi tukategemea power yenye tuko nayo, hatuwezi tukategemea biashara, hatuwezi tukategemea rais, hatuwezi tukategemea magari, lakini kuishi lazima tumuhusishe Jehova kwa kila jambo tunatenda. Ndio Jehova awe namba moja na hii mengine ikuje ya mwisho. Somebody shout hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba muhusisheni Mungu kwa kila tendo ama kwa kila jambo. Hii ni kumwambia Bwana, mimi mwenyewe siwezi. Mimi mwenyewe siwezi. Lakini nakuomba unisaidie. That's why nakuhusisha kwa kila tendo. Kanisa imefika kiasi ya kwamba hatumuhusishi Mungu kwa yale mambo tunaifanya. Na ndio maana nimetangulia na kusema ikiwa tutaomba Mungu atusikie, lazima tumuhusishe, tumwambie kila kitu tunayoifanya, wewe Bwana ndio tunakuhusisha. Jina la Bwana lisifiwe sana. Hallelujah. Mind your own business. Rudisha mawazo kwa neno, wacha na speaker. Mimi nasema hivi, na tumuhusishe Mungu kwa kila tendo tunalolifanya. Unajua hata kukuja kanisani unapaswa umwambie Bwana, ninaenda kwa nyumba yako. Kuna watu wako mahali na Mungu hajui wako mahali. Kuna watu wako ndani ya ndoa na Mungu hajui wako ndani ya ndoa because hawakumuhusisha. Kuna watu wanafanya biashara fulani na Mungu hayuko aware wanaifanya because hawakumuhusisha. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Wewe unaona ni kawaida kuamka na kutembea, unaona ni kawaida. Hata kwenda kupanda kwa kitanda unaona ni kawaida. Kumbuka si kawaida. Hata kukula chakula na kutafuna na kumeza unaona ni kawaida. Kuna watu ambaye hawana koo, wametolewa, wamewekwa ya mipira. Maandiko inasema ikiwa husisha Mungu kwa kila tendo ama kwa kila jambo, hakuna kitu moja unapaswa uifanye bila kumhusisha Mungu. Kuwa na familia, kuwa na mwanaume, kuwa na mwanamke, kuwa na watoto, tumuhusisha Mungu kwa kila jambo. Kwenda choo, hata kuinama kukalia hiyo beseni imemuhusisha Mungu. Kuna watu wanapelekwa choo, wanatolewa choo kwa tumbo. Oh my God. Muhusisheni Mungu kwa kila jambo. Muhusisheni Mungu. Kujipeleka na kurudi, hata kuchukua maji uoge ikiwa ni ya karai. Kuna mtu hana mikono, ako na artificial mikono, unless aoshwe na mtu na avalishwe nguo. Kwa hivyo ukiona hauwezi ukafungua kinywa chako hata dakika mbili umuombe Bwana asubuhi utakapochukua bagi yako uende kazi, unamwambia Jehova, mimi sikutegemei, mimi niko sawa, Haja na maombi. Wale wanaomba ni kazi wamekosa ya kufanya. Kuna watu hawana macho, hata macho ya kuona hawana. Wanategemea mti na wanategemea kijana mwenye atamwambia vuka hapa, simama, kuna gari. Ukiona mtu akiwa ndani ya nyumba ya Bwana, akiwa ndani ya kazi, akiwa ndani ya ndoa, akiwa ndani ya maisha yake, na hawezi akaomba, hawezi akafunga, hawezi akakesha akiomba, anamwambia Bwana, mimi sina haja na maombi, wacha maombi iombwe na wale hawana kazi, mimi am very busy. Haleluya. Sasa Wakolosai anasema muhusisheni Bwana kwa kila jambo ama kwa kila kitendo. Sasa ninarudi kwa Mathayo 7:7. Ombeni mtapewa. Hiyo ni story ulianza kusikiza, hata sio ya kusoma kwa Biblia. Ulisikiza ukiwa mtoto. Unaijua. Ukiwa shule ulifunzwa hiyo Mathayo 7:7. Hata sio ya kusoma. Lakini ombeni mtapewa, bisheni, tafuteni. Tukuje Wakolosai 3:7-17. Basi na muhusisheni Mungu kwa kila jambo ama kwa kila kitendo. Tukirudi kwa Mathayo, kama huwezi ukaomba na huwezi ukafunga, unamwambia Bwana sina shughuli, naomba nini na niko na Bwana, naomba na nini na Bwana ako sawa, ananunua chakula. Ninaomba nini na watoto wako warembo? Ninaomba nini na mimi niko na macho, niko na masikio, niko na mwili, hata figa niko nazo, hata gari iko, pesa ziko, hakuna haja ya maombi.